Tabora, karibu Toronto.
Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 80 wakati wa utekelezaji wa zoezi la ukusanyaji wa mapato na tozo mbalimbali ndani ya kipindi cha miaka mitatu 2017 hadi 2020.
Ikifika siku 3 mtumishi amekaa na fedha za serikali, basi achukuliwe hatua mara moja.
Akiongea na waandishi wa habari, mstahiki meya manispaa ya Tabora Ramadhan Kapela amefafanua kuwa upotevu huu umegundulika kufuatia kufanyika kwa ukaguzi maalum uliolenga kuchunguza mwenendo wa ukusanyaji wa mapato na matumizi ya halmashauri, ambapo kupitia baraza maalum iligundulika kuwa watumishi 27 waliopewa dhamana ya kukusanya ushuru na tozo mbalimbali kwa kipindi chote cha miaka mitatu hawakuwasilisha mapato hayo yenye thamani ya shilingi milioni 26. Aidha, ukaguzi huo ulibaini kuwa watumishi kadhaa waliopewa vitabu 84 vya kukusanyia ushuru na tozo hawakuviwasilisha kwa ajili ya ukaguzi, vikiwa na hasara ya shilingi milioni 57. Na haya ndiyo yakawa maamuzi ya baraza maalum la halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Kwa pamoja tumekubaliana yafuatayo: watumishi 69 waliohusika na hoja wamepewa adhabu kukatwa mshahara ndani ya miaka mitatu kwa asilimia 15. Katika wale watumishi 27 ambao wengine wamelipa fedha, wale waliolipa fedha tumewapa onyo kali, lakini hawa 11 ambao wamebaki mpaka leo wameomba miezi miwili warudishe fedha. Tumekubaliana nao kwamba ndani ya miezi miwili fedha zote zimelipwa, lakini kama baraza maalum tunawashusha vyeo, lakini tunakushusha na mshahara.
Mstahiki meya hapa analazimika kutoa maelekezo haya kwa watumishi wote wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri.
Ni marufuku kukaa na fedha ya serikali ambayo umekata ushuru. Ikionekana umeikata, ikifika siku 3 mtumishi amekaa na fedha za serikali, basi achukuliwe hatua mara moja.
Katika hatua nyingine, halmashauri ya manispaa ya Tabora imepokea zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 325 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo.
Tumepata shilingi milioni 100 katika shule ya sekondari Tabora wasichana, shilingi milioni 100, shilingi milioni 100 za EP4R kwa shule ya Gongoni. Lakini Tabora wavulana tumepata bilioni 1 milioni 125 520 kwa ajili ya chakula na matumizi mbalimbali.
Mapokezi ya fedha hizi yanakwenda sambamba na maelekezo haya.
Fedha zinapokuja ni lazima zitangazwe na matumizi yake ni lazima yatangazwe. Nitoe wito kwa walimu waweke bango nje, watu wajue kama ni Gongoni milioni 100 imekuja kwa ajili ya nini. Yaani matumizi yote yaainishwe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.